Baba,
Skola.
kimekuta nini baba yangu? Na mbona upo katika hali hiyo?
Nimepooza mwanangu, nimepata stroke. Na uko wapi binti yangu?
Ni mahangaiko tu ya dunia baba. Na vipi kwa sasa unakaa wapi?
Niko hapo mitaa ni hapo. Tandale uzuri hapo ndo napokaa.
Juma! Juma! Baba, nitakuona wakati mwingine. Mifuko nini tena na tunatoka?
Sikiza Sali. Binadamu yoyote ana kikomo. Na nishakwambia toka na kama una kumbukumbu vizuri siku niliyokutana na wewe, nadhani utakuwa unajua nini maana ya kutoa hii. Pole sana. Kwa hiyo unakaa wapi?
Mimi sina pa kukaa. Ni popote tu ikifika usiku nalala, ili mradi tu kuwe sehemu salama.
Sasa pole sana. Kwa hiyo unataka kuniambia katika huu mji wewe huna ndugu aina yoyote?
Mimi sina ndugu. Hata hivyo Dar es Salaam na kama wiki mbili. Kwa hiyo sina wazazi kijijini wala hapa mjini. Na nilivyofanya maamuzi ya kuja Dar es Salaam, Niliambiwa kuna kazi za ndani. Nilivyofika niliikosa. Nikaamua kutafuta kazi za mama ntilie. Lakini kwa bahati mbaya sana kila ninakopita wanasema hawahitaji wafanyakazi. Kwa hiyo nilikosa pa kulala hata pa kula pia. Ndo nikaamua nianze kutafuta tu chakula kwa namna nyingine.
Unajua ni ajabu sana kukukuta mwanamke kama wewe upo katika situation kama hiyo, alafu sehemu mbaya kama ile. Aisee, pole sana. Sali, nimeguswa kukusaidia. Nimeguswa kukusaidia.
Asante. Nashukuru sana kaka.
Ah, no. No, usishukuru hivyo, tumshukuru Mungu, sawa? Umeelewa? Ni lazima mimi ni moyo wangu na nimesaidiwa, na mwenyewe mpaka kufika hapa nimesaidiwa. Sawa? Sikufika bure. Ni watu waliona wakanisaidia. Na nitakuwa ni mwanaume nisiyejua thamani ya mwanamke kiasi gani nikakuona mwanamke kama wewe uko sehemu ile na unapitia hali kama hii. Sawa? Sasa kuanzia sasa hivi ninavyoongea utaishi na mimi.
Asante sana kaka.
Usijali.
Nashukuru sana kakaangu. But babe, tunaweza tukaongea. Mi ile gang sio ya kwangu. Yaani I was just trying to help them. Sababu ile ni gang ya rafiki yangu Lizzy. Na mimi najua Lizzy ana tabia mbaya. Kwa hivyo nilikuwa najaribu at least kuwasaidia japo kidogo kidogo. Na ndio maana Lizzy sasa hivi anatafuta shule za watu wajifunze cherehani, wengine wajifunze ujenzi. Mume wangu, mimi naijua shida yani vilivyo kabisa. Siwezi nikafanya ujinga kama ule. Wewe mwenyewe unajua kabisa. Yaani najua mtu akiwa na njaa, najua mtu akikosa, najua mtu akinyanyasika. Siwezi kabisa babangu. Tukae chini na tuongee mpenzi wangu, nakuomba sana, please. Nakuomba sana.
Labda utakuwa unajiuliza kuhusu mtoto. Sio? Yule ni mwanetu. Yaani inamaanisha ni mwanangu na wewe ni mama yake. Utapata nafasi ya kuonana naye, lakini sio kama hivyo uliokuwa unasema uje ukae tuishi wote pamoja.
Sasa nitaenda wapi? Na unajua kabisa mimi sina ndugu. Nitaenda wapi? Tuongee, tukae chini tuongee, tulee mtoto. Nakuomba sana.
Mke wangu, unaongea kama mtu. Very sure. Kama mtu. Sali, wewe una njia zako na mimi nina zangu. Wewe una moyo wako na mimi nina wangu. Siku njema.
Juma, kwa nini umemwona babangu hujazungumza naye kitu? Hata kumsalimia pia umeshindwa ukaamua kuondoka. Kwa nini? Na wewe ndio ulisema unatamani kuonana na babangu ili uzungumze naye. Alafu nashangaa baada ya kumuona ukaamua kumpita. Eti
Skola, mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa kwamba kwa nini nimepita hata kumsalimia babako nimeshindwa. Lakini ujue kipindi nipo pale kuna sauti za ajabu nilizisikia zikiniamrisha kwamba sitakiwi kuongea naye wala sitakiwi hata kumsaidia na natakiwa niondoke haraka sana. Sasa nashindwa kuelewa kwamba hichi ni kitu gani tena kinakuja kwenye maisha yangu.
Juma, unaona? Nilikwambia Juma kuhusiana na hili.
Hapo ushaanza kusikia sauti za ajabu. Juma, nilikwambia hakuna utajiri ambao mtu anaupata bila masharti. Na ukabisha. Ushaanza kusikia sauti za ajabu sasa. Nilikwambia yule bibi amekupa hiyo pete, amekupa na masharti gani? Ukaniambia usaidie watoto yatima, utoe misaada basi, na usisahau ulipotoka. Umeona sasa umeanza kusikia leo sauti za ajabu. Kesho ukiambiwa utoe kafara utamtoa nani?
Skola, sio kweli bwana. Mimi siamini hivyo. Hapana. Hapana, itakuwa tu ni labda kwa sababu baba yako kuna mambo fulani alinifanyia nikawa ni kwenye mawazo bwana, sio kweli.
Sasa hiyo unavyosema sio kweli. Leo umesikia sauti, kesho utaambiwa utoe kafara na sijui utamtoa nani Juma. Ila pia tuachane na hayo. Vipi kuhusu mimba yangu? Maana pale majibu yametoka, mimi mjamzito na wewe hujazungumza chochote kile.
Twende tutazungumza nyumbani.
Jay, unajua leo nimeona tuje hapa tulewe, lakini unaniangusha. Kwani haulewi? Unakunywa tu visoda hivyo kama mtoto. Kwa nini lakini? Alafu unajua leo nimelewa sana, yaani nimelewa. Mimi sitaki kurudi nyumbani, nataka tutafute sehemu mimi na wewe tulale leo. Sitaki kabisa kurudi nyumbani, sitaki. Umesikia?
Madam, kwa upande wangu mimi hilo swala halitowezekana. Unajua mimi nakuheshimu wewe kama dada yangu. Kwa hiyo inabidi ifike hatua na wewe uniheshimu mimi kama kaka yako. Mimi nadhani sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Lakini huko kunapoelekea naona kabisa unataka mimi nikuvunjie heshima. Mimi siwezi hicho kitu kabisa, yani siwezi kabisa. Yaani nakuheshimu sana. Naomba uilinde heshima yangu.
J Love, nisikilize nikwambie, mimi sio dada yako, sawa? Yaani sitaki kabisa masuala ya kuniita dada dada dada, sitaki. Alafu pia naomba upunguze sana mazoea na mdogo wangu. Navyoona mpo karibu sana leo inaniuma. J Love, mimi nakupenda, yaani nakupenda sana, naomba usinikatalie.
Hivi madam, nikuulize kitu. Kwa nini umeziweka hisia zako sana kwangu? Unajua ni msichana mrembo sana. Mimi naamini mwanaume yote lijali ukikatiza mbele ya macho yake, yaani lazima atamani kuwa na wewe kutokana na uzuri uliokuwa nao. Mimi naamini wapo wanaume wengi sana, tena wenye pesa zao, wenye majumba, magari mazuri. Kwa nini moyo wako unahangaika na mimi ambaye sieleweki? Sina mbele wala nyuma, pangu pakavu tia mchuzi. Yaani kila kukicha kwangu mimi ni afadhali ya jana. Ha? Nitakupa nini mimi? Na isitoshe bado wewe ndo msaada wangu kwa sasa. Kwa hiyo ina maana huwezi ukanipa mimi msaada wa kibinadamu mpaka niingie na wewe kwenye mapenzi.
Hivi unafikiri mimi wa matajiri siwaoni? Nawaona vizuri tu, ila mimi sitaki, sitaki kabisa mahusiano na matajiri kwa sababu nawajua, sitaki.
Jailove, mimi nakupenda wewe. Kunywa, maliza, tukalale.
Samahani dada zangu na ndugu zangu, nimewaita hapa, kuna jambo nataka niwaulize kidogo. Kwanza nadhani huyu alikuwa pembeni hapa mnamjua eh? Sawa. Sasa kupitia huyu kuna maswali nahitaji kuyajua. Nataka kujua utambuzi wa kila mmoja. Yaani maanisha nataka kujua mlipotoka kwa kila mmoja. Unatokea wapi?
Mtwara.
Ilikuwaje ukafika?
Madam Sally alikuja kwetu akasema kuna kazi ya kuuza vijola Kariakoo na kuja huko anipa kazi ya kujiuza.
Na wewe?
Mimi rafiki yangu huyu hapa kaja ukae, kaja kunilongela kama tuje mjini kuna kazi za ndani. Na ukiangalia maisha yako ukae kwetu ni duni, maisha magumu. Nimekuja mpaka huku, kuja huku nakuta kazi za kujiuza.
Wewe ndugu yangu imekuwaje na kwanza umetokea wapi?
Nimetokea Mbeya. Kuhusu swala la kufika hapa, kuna madamu anaitwa Madam Lizi. Ni shoga yake mama. Kwa hiyo alimshawishi mama nije Dar es Salaam kufanya kazi ya ulinzi na kufungua geti. Kwa hiyo nilipofika hapa, kazi ambayo nilitegemea nitaikuta na niliyoikuta tofauti. Kwa hiyo nilijitahidi kumwambia Madam Lizi, lakini akaniambia nikisema lolote au nikifanya lolote anaweza akanifanya kitu kibaya. Kwa hiyo alikuwa akanipa kazi ya kujifanya mlemavu na omba omba. Wakati kazi hizo mimi sio kazi zangu. Na kuna madam mwingine alinipa kazi ya ujambazi, yani nikaibe kwa watu nimletee kiasi cha pesa. Mimi hizo kazi sijai kuifanya na sio kazi zangu kabisa. Kwa hiyo ni hivyo tu mkuu.
Sawa. Wewe?
Mimi hapa Madam Sally alikuja nyumbani kwetu, kijijini kwetu kule Morogoro, akawaambia wazazi wangu kwamba mimi nakuja kufanya kazi za ndani. Ila nilipofika huku nashangaa nakuja kukuta kazi ya kujiuza. Na ukiangalia maisha yetu kule kijijini ni magumu sana. Kwa ilinibidi tu nifanye.
Sawa. Sasa mimi nashukuru sana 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 kwa huyu dada, sababu pasipokuwa huyu nisingejua kila kitu wala nisingeelewa lolote. Sawa? Ila kabla sijafika kwenye pointi, mimi nawapa ushauri. Siku nyingine sio kila kazi ni ya kuingilia kidete. Binadamu haaminiki sasa hivi. Sawa? Kila mmoja huvuta maslahi yake. Kila mmoja amevaa ngozi ya kondoo lakini ndani wana ya kwao. Maisha ni magumu sana ndugu zangu. Kwa hiyo mnatakiwa muangalie unapotafuta kazi, usio kwa unajitafutia kazi juu ya kazi. Okay, sawa. Okay. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwapa free. Nani anataka kuwa free?
Nene. Yaani nitakushukuru.
Sawa. Naomba leo mjiandae. Unapofika kesho asubuhi nitawapa kila mmoja nauli ya kufika kwao na kuanza maisha yake binafsi.
Wewe Jay, mbona umesimama huko tena? Hem, twende bana.
Wewe mbona tunatembea tu afu mimi sielewi tunapelekea wapi?
Jay, tushafika ni hapa. Alafu kule nyumbani saizi Daza atakuwa amelala. Daza akilala pendage hata kuamshwa. Kwa ni maana nije nichukue chumba hapa tulale, kesho asubuhi tunaondoka.
Hivi una akili kweli wewe? Kwa umenitoa nyumbani unanileta hapa loji. Alafu unasema eti kule nafasi ndogo, sijui dada zai kafanya nini? Kwani wewe na dada yako mna shida gani? Nisikilize nikwambie. Sawa. Na hii sio wewe tu. Mpaka yule dada yako naye pia umwambie. Mimi mmenileta pale kwa ajili ya msaada na sio mapenzi. Kwa hizo hisia zenu za mapenzi, mimi sio mtu wa mapenzi na sihitaji mapenzi. Alafu kitu kingine, kama mmenichoka, mimi nibebe vilago vyangu niondoke. Yaani nikaishi maisha yangu yale yale niliyokuwa naishi.
Je, mimi naona unaongea sana bana. Alafu saizi muda umeenda. Hem, twende huko mambo mengine tuzungumzia ndani.
Amniache.
We Jay wewe. Jay.
Vipi babangu? Kimekukuta kitu gani? Mbona upo kwenye hali hiyo?
Nilipata stroke, basi ndio nimepata hili tatizo.
Na vipi kuhusu mali zako ziko wapi?
Wakati naumwa alikuja Kani yule kijana baba yake rafiki yangu, namkumbuka. Yule sasa ilibidi nimkabidhi mali ili aweze kuendesha. Sasa nilikutafuta sana mwanangu, sijakupata. Nilikutafuta sana, nilituma watu wakutafuta, lakini kwa bahati mbaya sikufanikiwa kukupata mwanangu. Kwa maana hiyo ikabidi nimkabidhi yeye. Kwa hiyo yeye nilimkabidhi documents zote ili aweze kuendeleza biashara. Basi mwisho wa siku ule kijana akanidhulumu pesa zote. Kwa hiyo nikabidi niuze gari yangu, ndo nipo na huyu kijana ndo tumekuja kununua hapa, ndo tunaishi sasa hivi. Asante baba. Ndio hivyo mwanangu, alionikuta mwanangu. Wewe kwa sasa unaishi wapi mwanangu?
Kwa sasa mi naishi mjini. Pia naishi na yule kijana ambaye ulikuwa unahitaji kabisa niwe na ukaribu naye. Alafu yeye ni tajiri pia.
Sasa ungefanya hivi mwanangu, ungemchukua mwenzio mje hapa ili niwaozeshe. Hayo mengine yote mimi nimeyasahau. Kama mnapendana, kwa sababu nimefanya kila njia kuwatenganisha imeshindikana. Kwa hiyo kinachohitajika sasa hivi ni kumchukua mwenzako mkaja hapa nikawaozesha, mkaishi pamoja kabla umauti haujanikuta.
Sawa, nimefurahi kusikia hivyo. Siku yoyote nitakuja naye.
Umlete hapa.
Juma ni mwanaume ambaye nampenda sana. Lakini toka nimepata huu ujauzito haonyeshi hata kujali. Au ni kwa sababu hii mimba si yake, na ndio maana amejiweka mbali na mimi. E Mungu, e Mungu, nisaidie juu ya hili swala, maana nampenda sana, maana nampenda sana Juma.